Trends, like, share, subscribe. Thank you.
ZARI THE BOSS LADY ni mmoja kati ya watu ambao wameweza kuacha maneno mengi sana katika vinywa vya watu tofauti tofauti. Haijalishi maneno ya ZARI THE BOSS LADY ambayo yangeweza kumfikia nani, bali kama ni mtu yoyote ambaye ni Mtanzania na mwenye akili zake timamu, lazima yangemtouch on one way or another. Whatever the case, hata kama utakuwa haujawahi kumzungumzia ZARI THE BOSS LADY hata siku moja, lakini tu pindi tu pale ambapo ungeweza kusikia maneno yake, lazima yangeweza kukugusa sana. Na hii yote ilitokana na vile ambavyo ZARI THE BOSS LADY aliweza kuponda Watanzania karibia wote, hasa wale ambao wamekuwa wakimfuatilia maisha yake, lakini pia wamekuwa wakimsema vibaya kutokana na vile ambavyo mwanae aliweza kujitangaza mwenyewe kwamba alikuwa kwenye mahusiano ya jinsia moja. Baada ya kufanya yote hayo, basi ndipo ambapo ZARI THE BOSS LADY alikuja na kuongea vitu vikubwa sana. Lakini kubwa si kukuambia kitu gani ambacho ameweza kuongea ZARI THE BOSS LADY, kwa sababu nilishakuambia mengi sana kuhusiana na vitu ambavyo ameweza kuongea ZARI THE BOSS LADY. Lakini hapa nataka nikuambie ama nikuonyeshe zile mindset au vile vitu ambavyo wabongo wamekuwa wakifikiria. Na hapa nakuletea msanii mkubwa ambaye anajulikana kwa jina la Ray C. Ray C ni mmoja kati ya watu ambao wameweza kufanya kazi kubwa sana kuhakikisha kwamba mziki unatoka sehemu moja unakwenda sehemu nyingine. Ray C alivyokuja katika mziki, basi alionekana ni mmoja kati ya watu ambao wamekuwa wakifanya vitu vikubwa sana, lakini pia wamekuwa wakizingatiwa sana kwa kila kitu ambacho amekuwa akikifanya. So Ray C aliweza kufunguka baada ya mtu mmoja kusema kwamba hao mende itakuwa alikutana nao kwa mkwe wake. Eti mende ZARI THE BOSS LADY aliweza kukutana nao kwa mkwe wake ambaye ni Mama Diamond Platnumz. Sasa sikiliza Ray C alivyoweza kusema. Ray C aliweza kushuka na kusema kwamba kwa kweli maana mende hawajali hii nyumba ya Magu na hii ni ya kapuku wao, wanakotokelezeaga tu bila taarifa. So hapo anazidi kuendelea na anazidi kuchochea naye kwamba ikiwa shabiki ameweza kumtagi Mama Diamond Platnumz, lakini Ray C naye anasema haijalishi kwamba nyumba itakuwa ni ya rais au itakuwa ni ya kapuku gani, lakini wao mende hutokelezeaga tu bila taarifa. Lakini akaendelea kusema lazima atakuwa aliwaona pale Madale kwa baba lao, na hapa ameendelea kusema kwamba ameweza kuona mende kwa Diamond Platnumz Simba. E bwana, ndivyo ilivyokuwa. Lakini akaendelea kusema kajuaje tuna mende sana wa Tanzania, kwa sababu ZARI THE BOSS LADY aliweza kusema Watanzania wana mende mende tu ndani mwao na kama hajaona huko, na akaendelea kusema maana wapo kweli ujue na wanakera haswa. Na hapo aliweza kuweka vimoji vya kucheka sana kutokana na kauli yake Ray C. So bana, mambo ni mengi sana na Watanzania bwana hawaishiwagi maneno pindi tu pale ambapo na wewe utaanza kuleta maneno. So bwana, watu wengi wamezidi kumvaa Zari kutokana na yale maneno ambayo amekuwa akiyaongea, kwa sababu unapokuwa unazungumzia kitu au unapokuwa unamwataki mtu, basi hautakiwi uwe unaataki in general. So Zari ni mmoja kati ya watu ambao wamekuwa wakiataki watu in general. So kitu hicho hapo kimeweza kumkuta Ray C, na Ray C pia akaweza kuongea vile ambavyo nimeweza kukuambia. Na Ray C kila mmoja anamjua ni mtu aina gani, ni mmoja kati ya wale watu ambao hawawezagi kabisa kukosa ama hawawezagi kabisa kukaa kimya katika kitu ambacho yeye anaona kabisa hakipo sawa, na hivyo ndivyo ambavyo inavyotakiwa. Haitakiwi uwe mnafiki. Kitu ukiona kabisa kinakwenda ndivyo sivyo, basi haitakiwi kuchelewa na haitakiwi kuteta pembeni, bali ungeweza kusema ile directly, na hivyo ndivyo ambavyo amekuwa akifanya Ray C. So Ray C ni mmoja kati ya wasanii ambao ni legendary, na ni mmoja kati ya wasanii ambao wameweza kufanya vitu vingi sana, na ni mmoja kati ya wasanii ambao ni wazuri na wana mvuto na wameweza kufanya kitu fulani katika industry hii hapa ya music Tanzania na Afrika. Kila mmoja lazima angeamini tu kwamba kuna kitu ambacho hakipo sawa kati ya ZARI THE BOSS LADY, lakini pia pamoja na familia ya Diamond Platnumz, familia ya wanaye wakina Tiffah na Nillan, kwa sababu tunaona kama vile kila kitu hakipo sawa na tunaona ni jinsi gani ambavyo Zari the Boss Lady ameweza kublokiwa kama vile ambavyo nimeweza kukuambia. So watu wengi wakiuliza what is going on kati ya Zari the Boss Lady na familia ya Diamond Platnumz, na hapo ndipo ambapo maswali yanakosa majibu kabisa, na kila mtu amekuwa akiongea chake kutokana na situation ile pale ambayo imekuwa ikiendelea kutokea. So Zari the Boss Lady ni mmoja kati ya wanawake ambao wamekuwa wakielewa kitu gani ambacho wamekuwa kikifanya, lakini pia Zari the Boss Lady ni mmoja kati ya wanawake ambao wamekuwa na akili sana, na kila mtu hilo hapo amekuwa akilijua na amekuwa akilitambua. So Zari lazima apewe heshima yake, na Zari ni mmoja kati ya watu ambao wako very very genius katika kila kitu ambacho amekuwa akikifanya. So Zari the Boss Lady anaonekana kabisa ni moja kati ya watu ambao wanaweza kupitia familia za Diamond Platnumz, lakini pia anazidi kuagea maneno ambayo yanaweza akawafunza baadaye, kwa sababu Zari the Boss Lady anaonekana ni mmoja kati ya watu ambao kwa sasa hivi wana stress, lakini pia ni mmoja kati ya watu ambao wamekuwa katika wakati mgumu sana kuhakikisha kwamba yeye kama yeye anapambana vizuri kutokana na swala ambalo liliweza kutokea katika familia yake. Lakini vitu ambavyo vimekuwa vikiendelea kati yake yeye na familia ya Diamond Platnumz ni vitu ambavyo vimekuwa havieleweki kabisa, na kila mmoja akiamini kabisa kwamba inawezekana kabisa kuna something behind the scene, na ndio maana kitu hicho hapo kwa Zari the Boss Lady amekuwa akiandika maneno yale pale ambayo yamekuwa yakionekana kabisa yakimlenga mtu fulani, lakini pia maneno yale pale yamekuwa yakionekana kama vile yakilenga familia ya Diamond Platnumz. So kitu hicho hapo ni kitu ambacho kina ukweli kwa percentage zake, lakini pia hakina ukweli kwa percentage zake. Tanasha Donna Oketch anaonekana ni mmoja kati ya watu strong sana, lakini pia ni mmoja kati ya watu ambao wamekuwa wakielewa kila kitu ambacho amekuwa akikifanya. Na Tanasha Donna Oketch ni mmoja kati ya watu ambao hawahofii kabisa kuhusiana na maadui ama watu ambao yeye wamekuwa wakimchukulia negative. Lakini Tanasha Donna Oketch yeye ameendelea kuzungumzia juu ya mambo yake, lakini pia ni jinsi gani ambavyo anaweza akajiweka strong katika vitu vyake bila kujali mtu nani kaongea nani wala nani anasema nini, bali yeye anachohakikisha tu ni kwamba yeye anazidi kuwa strong, lakini pia anakuwa moja kati ya wanawake ambao wanaeleweka na moja kati ya wanawake ambao wamekuwa wakitabilika sana. So Tanasha Donna Oketch hiko ndo kitu pekee ambacho anaonekana kukiwekea maanani kwamba yeye anaendelea kuconcentrate na kazi zake na anaendelea kufanya vitu vyake na anaendelea kupambania kombe lake, na bila kuangalia mtu gani anasema kitu gani wala nani anataka nini katika maisha yake. Ndugu mtazamaji wangu, nina imani kabisa utakuwa na comment yako, lakini pia utakuwa na maoni yako mengi sana kutokana na kila kitu ambacho nimeweza kukusanukia na nimeweza kukuambia kila kitu. So unaweza kudrop comment yako chini ya video hiyo hapo, lakini pia usisahau kusubscribe, lakini pia kuweza kuturn on notification yako ili uwe wa kwanza kupata update zetu.